Moja ya sifa ambayo alikuwa nayo hayati Edward Ngoyai Lowassa ni kuhusiana na shule za kata. Hapa katika kanisa la Azania Front, mmoja wa wachungaji ambao wamehudhuria ibada hii ni mchungaji Kimaro, na tumeongea naye hatuambie yeye binafsi alimfahamu vipi Lowassa.
Kwanza kabisa nitoe pole nyingi kwa Watanzania wote, lakini pia Waafrika. Miongoni mwa Waafrika wasomi wa kwanza na wanasiasa mashuhuri ni pamoja na mzee wetu hayati Mzee Lowassa. Lakini pia nitoe pole kwa Mama Regina Lowassa pamoja na familia na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mzee wetu na mtu mashuhuri sana katika Afrika, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Lowassa nimemfahamu katika mambo mengi kama ambavyo anafahamika katika mambo mengi, lakini moja ya jambo ambalo ninaweza nikazungumza kwake la heshima kubwa ambalo hatuwezi kulisahau ni muasisi na mwanzilishi wa shule za sekondari za kata. Alipokuwa waziri mkuu, alitumia nafasi yake na mamlaka aliyonayo kuamuru wakurugenzi wote katika halmashauri mbalimbali kuanza haraka ujenzi wa shule za sekondari za kata. Jamani, ninyi pengine wenzangu inawezekana mmezaliwa kwenye maeneo ya familia za matajiri, mmezaliwa mjini. Sisi wanakijiji wa Maisha Plus, miaka ya 70 na 80 na 90 tulikuwa tunafaulu shule, lakini unaambiwa umefaulu isipokuwa hukuchaguliwa, kwa sababu shule pamoja na ufaulu ilikuwa ni uchaguzi, manake zilikuwa chache. Kulikuwa kuna Tabora Boys, kulikuwa kuna Umbwe, kulikuwa siku na sekondari ngapi chache, Same, sijui Same Boys, sijui Kibaha Boys, hivyo, sijui Tabora Girls, hivyo. Lakini wakati huu wa sasa sio tena kwamba tumefaulu hatuchaguliwi. Tukifaulu tunaendelea na masomo ya form 1 mpaka form 6 katika shule za kata. Hii ni heshima kubwa sana. Miongoni mwa viongozi wa Kiafrika waliopigania elimu, akitoka Mwalimu Nyerere anafuata Lowassa. Mwalimu Nyerere alisimama wakati ule wa 50 na kweusi, giza likiwa juu ya uso wa nchi, akaelimisha watu. Lakini Lowassa kama alisomeshwa na mwalimu wakati ule bure, ameonyesha uwezo wake wa kuenzi kile alichofanyiwa kwa kuacha urithi. Ni viongozi wachache wa Kitanzania, ni viongozi wachache pia wa Kiafrika wanaoweza kukumbukwa kwa kazi hiyo kubwa ya elimu, hasa kwa masikini, kwa wale ambao walikuwa wana uwezo au tulikuwa tuna uwezo wa kwenda shule, lakini umaskini unaturudisha nyumbani tu. Umaskini unatuweka mahali ambako hatukupaswa kwenda. Lakini leo kuna matching distance kutoka kwenye familia kwenda shuleni, watu wanatembea kwa miguu wanaenda sekondari. Kwa hiyo ilikuwa zamani miaka ile ya 90, miaka ya 80 na 70, ukisikia mtoto kachaguliwa inaona kama nyumba ile ni ya ajabu. Kani yule kafaulu kachaguliwa kwenda sekondari, ilikuwa ni ya ajabu. Lakini sasa sio ajabu, wanakwenda maelfu kwa mamia. Kwa hiyo maoni yangu ni kuomba wizara zinazohusika kuendelea kuenzi maisha ya Mheshimiwa Lowassa na wazo hili na kuboresha hizo shule hasa katika masomo ya sayansi ili ziendelee kufaa kushindana na ulimwengu huko tulikofikia leo.
Baada ya kifo cha Mheshimiwa Lowassa, watu wengi wamekuwa wakiongea mazuri kuhusiana na Lowassa, kitu ambacho hawakuongea hayo mazuri wakati akiwa hai. Hili kwako wewe unaliongeleaje mchungaji? Watu wana tabia kumsifia mtu na kuongea mazuri yake akiwa amefariki, la asipokuwa hai, kiasi muda ambao tunaamini asikie hayo ambayo yanaongeleka.
Ni kweli tunasema kuna mithali inasema ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Yaani hiyo ni mithali ya Waswahili wanasema ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Lakini kile ambacho ninataka niseme ni kwamba kuishi kwa Mzee Lowassa kumeleta matokeo makubwa sana. Nidhamu ya watu na hali maisha waliojitengenezea watu wengi hasa wa Afrika ni kuzungumza mema ya mtu wakati amelala, wakati asikii sana. Wito wangu mimi wa kichungaji, tutiane moyo tukiwa tuko hai. Wanaostahili medali wapewe medali. Wanaostahili heshima wapewe heshima yao. Wanaostahili kutunikiwa hata tungesema hata digrii za heshima kwa mambo mema waliofanya yaonekane kwenye maisha yao. Mtu aweze kutumia ile heshima imuencourage kuendelea mbele na kujua kwamba kwenye jamii nina mchango mkubwa. Lakini leo inawezekana kwenye mazishi yaliyo wengi kila mtu anasema kweli marehemu bwana, kweli marehemu bwana. Lakini ni vizuri tuwe na tabia ya kumsifia mtu akiwa hai, na tutamotivate pengine kutoa mambo makubwa zaidi yaliyoko ndani yake ambayo angeweza kufa nayo.